Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Kutokea Afrika Mashariki, kutokea Tanzania, hii ni Dream Online TV. Mimi ni Kevin Novat, karibu sana nikujuze taarifa zote kupitia Dream Online TV, lakini kisha kwamba umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa zote mbali mbali. Wakati msafara wa Simba ukirejea kwa mafungu ukitokea Misri ulipoenda kuchezea kipigo cha mabao 5-0 katika ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Ahly, kocha mkuu Patrick Aussem amekiri mziki wa Waarabu sio wa kitoto, hata hivyo wanasubiri kurudiana nao. Simba ilikumbana na kipigo hicho cha pili mfululizo cha idadi kama hiyo juzi usiku kwenye uwanja wa Borg El Arabi mjini Alexandria, na kocha Aussem amesema walistahili kutokana na ukweli kiwango cha timu yake na wenyeji vilikuwa kama mbingu na ardhi. Mbelgiji huyo amesema wapinzani wao ndani ya kundi lao wanaotofautiana sana na timu yake, ndiyo maana sio ajabu kwa kufungwa mabao 5-0 katika mechi mbili mfululizo, japo anajipanga na vijana wake kwa mchezo wa marudiano wikendi inayokuja. Aussem ameeleza kuwa walifungwa mechi hiyo na hata ile ya AS Vita kwa vile wachezaji wake wanashindwa kukaba hadi mwisho na kutokutambua wanacheza na timu ya aina gani, ndiyo maana walikuwa wanazidiwa katika kuwania mpira mmoja mmoja. Kocha huyo amesema kipindi cha kwanza timu yake ilikuwa na matatizo katika maeneo matatu, yaani kiungo katikati, pembeni kushoto na kulia, ambako wapinzani wao walitumia kutushambulia. Amesema alitumia muda mwingi wa mapumziko kuzungumza na wachezaji wake ili kuwatoa hofu na kutaka wacheze kwa nidhamu na kutokuruhusu kufungwa kwa bahati nyingine, wakazingatia idadi na kubaki ile ile waliofungwa kwenye kipindi cha kwanza. Naye kiungo mkabaji wa Simba Mgana James Kotei amesema makosa waliyofanya kwenye mchezo wa juzi katika kukaba vizuri katika maeneo machache yaliwapa faida pinzani kwa kupata nafasi ya kufunga. Kubwa, naomba mashabiki wa timu yetu waendelee kuungana nasi katika mechi mbalimbali ambazo tutacheza nyumbani na ile ya ugenini. Nafasi bado ipo kwetu kama tukifanya vizuri katika michezo hiyo iliyobaki. Hayo amesema Kotei. Aussem amesema baada ya kupoteza mchezo miwili mfululizo akiwa ugenini, tofauti kabisa na timu yao itakayocheza katika mechi ya uwanja wa nyumbani Taifa, hivyo akawaonya mapema Al Ahly na AS Vita kwamba wasitarajie kupata ushindi tena kwa vijana Msimbazi. Tulicheza Kongo na hapa Misri ambako kwa wingi mashabiki wa timu pinzani ambako wanazipa nguvu timu zao, lakini hata kwetu nasi itakuwa hivyo na kitakuwa kuna mabadiliko. Hayo amesema Aussem. Tumecheza mechi tatu za mzunguko wa kwanza, lakini tuna michezo mingine mitatu duru ya pili na miwili dhidi ya timu tulizozifunga tutacheza nazo Taifa. Naona tuna nafasi kubwa ya kufanya vizuri kutokana na mechi ambazo tumeshacheza. Hata timu itakuwa na mabadiliko ambayo tutayachangia kufikia malengo ya kupata ushindi nyumbani. Akizungumzia kipigo hicho cha juzi, kocha na mchambuzi wa soka nchini Joseph Kanamfumu amesema Simba inapaswa ikubali tu uwezo wa mchezaji mmoja mmoja wa Al Ahly upo juu kuliko wao. Kuna mfumo amesema Al Ahly ni wazuri na wanapokaribia eneo la hatari na adui hueleza, hata ukiangalia mabao yote waliopigwa kwa staili hiyo ndani ya eneo la 18 na kuonyesha walivyo hatari. Simba walifungwa mabao mengi pamoja na kuwaheshimu wapinzani wao maeneo ya nje ya uwanja. Ndani walishindwa kuwaheshimu. Makosa ya Pascal wao alifanya kupatikana kwa mabao matatu. Aliamua kupanda na kwenda mbele bila kusababu ambayo alipoteza mpira huko ambako ulizaa bao. Benchi la ufundi la Simba linatakiwa kufanyia tathmini mchezo mmoja mmoja na kumuonyesha makosa yake ambayo alifanya katika mechi ile ili waweze kufanya vizuri katika siku zilizobaki. Tofauti na hivyo, sioni nafasi yao kusonga mbele. Hayo ameyasema mchambuzi wa soka ambaye pia alikuwa ni mwanamichezo ambaye kucheza michezo kadhaa hapa nchini ambako alikuwa akizungumzia swala hili. Mimi ni Kevin Novat, ni Dream Online TV, ni kuhakikisha kwamba ukisubscribe Dream Online TV hukosi taarifa yoyote, utakuwa unapata taarifa zote kwa uhakika wa hali ya juu. Asante na nikutakie wakati mwema wa taarifa zingine mbalimbali.